Neema yako ni kubwa, uaminifu wako ni vizazi hata vizazi. Haujawahi kubadilika, hautabadilika, hautabadilishwa. Siku nyingine tuko mbele zako, tunaiomba neema yako tena, ujazo wa Roho wako Mtakatifu, manake unasema ndiye neno lako. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kama ndivyo, jikamilishe kupitia ujumbe wako, jikamilishe kupitia sakramenti ya meza ya Bwana, jikamilishe kupitia maombi, jikamilishe kupitia toba, jikamilishe kupitia tafakari, jikamilishe kupitia nguvu yako ndani ya mtu. Saye Bwana, watu wako wamekuja mbele zako, si kwamba hawana mambo ya kufanya, lakini wamekuchagua wewe kwanza, na unasema atakaye kutumikia Baba atamheshimu. Ibada hii ihesabike mbele zako kama utumishi wao wa siku ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu saidie, nisaidie kuzungumza ulichokikusudia, nisaidie kuzungumza ulichokiandaa. Usinyamaze kwa ajili ya watu wako, mimi nitumike kama kipaza sauti. Katika jina la Yesu tumeomba, amen, amen, amen. Asante sana Praise, Mungu awabariki sana. Unaweza ukaketi mtu wa Mungu. Namwomba Mungu leo sana nisitumie muda mrefu kwa sababu ya ibada ya kesho, na kama mnavyojua ibada kesho ni moja na yes, na mimi ninatakiwa kwenda kwenye majukumu mengine pia baada ya ibada, so ninamwomba Mungu aachilie lililo kusudi lake. Jana tumezungumza ya kwamba nafasi imefungwa na muda. Mtu katika nafasi amefungwa kwenye muda. Kwa hiyo kinachoamua mafanikio ya mtu ni nafasi, mtu na muda. Hivi vitatu ni muhimu ili kumkamilisha huyu mtu kwenye kusudi. Na nikakwambia inawezekana si kwa msisitizo mkubwa, lakini ni pointi ya msingi sana ya kwamba mwenye maono makubwa hamna kikwazo mbele yake. Nisikilize, mtu mwenye maono makubwa hamna kikwazo mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu nafasi inakuwepo kabla ya mtu, lakini muda pia unakuwepo kabla ya mtu. Mtu anakuja kuoperate katika nafasi na muda ambavyo vyote vilikuwepo na vipo, na kwa sababu hiyo makusudi yanapandwa kwenye nafasi na muda, alafu anakabidhiwa mtu kuyatekeleza. Kwa hiyo vita ya adui ni juu ya huyu mtu kuto kutimiliza makusudi sawasawa na wakati husika. Kwa hiyo shetani anachopigana ndani ya mtu ni kile ambacho Mungu ameweka ndani ya huyo mtu juu ya kukamilisha kusudi kwa hiyo nafasi amempa. Na nilijaribu kujibu maswali machache, lakini mwisho nikakwambia kila hatua ambayo unaipita, kila hatua unayoipita, usiangalie mapenzi yako, usiyafuate mapenzi yako, usiyaone mapenzi yako, yaone mapenzi ya Mungu katika kila hatua. Na baadaye tulipotoka hapa, tulikuwa tunajadili wenyewe wawili hapa na Rukumai, nikamwambia mimi nasikia ndani kwamba Mungu anataka aheshimike hata kwa vile ametupa ambavyo katika hivyo vimeshakuwa tayari, vilivyopo vimheshimishe, ndiposa tunavyovihitaji vije, lakini tusione tuwapungufu kwa sababu tunavyo tunavyovihitaji, lakini tunavyo ambavyo ametupa, vile alivyotupa visiwe na thamani kwa sababu tunahitaji. Nisikilize mtu wa Mungu, Nisikilize mtu wa Mungu, kwa sababu nafasi imefungwa na muda na mtu amepewa kutekeleza. Hakuna jambo halitatimilika ambalo ni kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu kama huyo mtu anakaa sawasawa kwenye njia za Mungu. Na njia za Mungu, anasema mjue sana Mungu ndipo uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Hayawezi kuja mema tunayoyatarajia kabla hatujajua kusudi linalopaswa sisi kulifanya. Kwa sababu hiyo, kwenye nafasi uliyonayo, cha kukitafuta kama ukijui ni kusudi, na ukikipata utajua kusudi ulionalo, lazima kulilinda na kulitunza. Kwa nini? Kwa sababu katika hilo kusudi ndipo mema yanapokuja. Kwa hiyo kusudi ni mlango wa mema ya mtu. Ah, Jesus. Yaani kusudi la Mungu kwenye nafasi na muda ndio mlango wa mema ya huyo mtu aliyoko kwenye nafasi na muda. Nje ya kusudi hakuna mlango unaofunguka. Kwa hiyo mema hayawezi kuingia hata kama unaishi. Biblia inayosoma inasema maneno magumu, anasema angalia, mna majina ya walio hai lakini mmekufa. Mna majina ya walio hai lakini mmekufa. Mna majina mazuri lakini mmeoza ndani yake. Ndio Yesu anasema mnafanana na makaburi. Ninyi Mafarisayo wanafiki, mnafanana na makaburi. Nje yamejengwa vizuri tiles, lakini uliolala ndani ni vitu ambavyo huwezi ukapewa ukaenda kuweka mapambo ndani kwako. Lakini nje kaburi limepambwa. Siku hizi mnajenga kabisa na uzio, mnaweka na magrili safi, lakini vilivyo lala ndani tukisema tuvitoe tukabidhi. Kwa hiyo ili ufikie mafanikio na ili ufikie wema na ili ufikie katika ukuu, lazima kulinda nafasi, muda, ujilinde nafsi yako. Anasema chunga sana roho yako, chunga sana moyo wako. Kwa nini? Katika huko vinatoka chemchemi za uzima, ndipo zitokazo chemchemi za uzima. Kwa hiyo kama hujajitunza, umefunga uzima wako. Kama hujautunza moyo, umezuia uzima wako, umezuia chemchemi. Kama hujajitunza na kujihifadhi kwenye nafasi yako sawasawa katika lile kusudi, umezuia chemchemi. Ukizuia chemchemi, automatic ukame umekuja. Ukizizuia chemchemi, automatic umeruhusu ukame. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba leo niende kipengele C. A nilifundisha, B tumefundisha jana, C nafundisha leo. Nafasi ya Adamu na Eva ilikuwa ni kusimama duniani kama wana wa Mungu. Nafasi ya Adamu na Eva bustanini ilikuwa ni kusimama katika nafasi ya wana wa Mungu. Yaani Mungu aliishi na Adamu na Eva kwa nafasi yao bustanini kama wanaye, kama watoto. Na matarajio ya Mungu na matamanio ya Mungu na makusudio ya Mungu ni hawa watoto wafanikiwe katika viwango ambavyo katika hivyo ndivyo Mungu anawawaza. Na ndio maana anasema mkazae, muongezeke, mkatawale, mkaijaze nchi. Ndiyo matamanio ya Baba Mungu kwa mwanaye Adam na Eva. Lakini kama wana walikuwa wana nafasi ya kimahusiano na Baba kama Baba, kuzungumza naye. Kwa hiyo walipoondolewa kwenye nafasi, waliondoka kwenye nafasi ya kama wana, wakawa watu. Wakawa watu. Kwa hiyo Mungu hawatambui kwa ile nafasi ya kwanza ya uwana, anawatambua.
Kama wako. Nilifundisha sana juzi, naomba nikusomee mistari michache nishuke kipengele kingine, alafu watu waombewe. Si ni sawa, watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi 8:29. Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wakorintho wa kwanza 15:45. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15:45 inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi. Sasa baada ya anguko, Adamu anaondoka kwenye nafasi ya wana wa Mungu, kwenye urithi wa wana wa Mungu. Kwa sababu hiyo Adamu ameondoka, Mungu anatafuta mbadala wa kumrejesha Adamu kwenye eneo ambalo katika hilo atakuwa mrithi wa ufalme wake. Ndipo ambapo anasema Adamu wa mwisho anayeishi ni roho. Okay, tafutia ule mstari. Mungu ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Adamu anayeishi sasa ni roho, na huyu roho anatambulika kama Adamu wa mwisho. Kama Adamu wa sasa anayeishi ni roho. Umepata? Umefika?
Yohana 4 mstari wa 24, maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Aha. Sasa Adamu wa mwisho ni roho. Yesu Kristo ni roho. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu katika ukamilifu. Na unapozungumza Mungu katika ukamilifu, unazungumza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ndivyo, Yesu akasema hivi, mimi inanipasa kuondoka ili aje. Alikuwa katika mwili, alikuja katika mwili, alikuja katika uzaliwa, alikuja katika uzao, alikuja katika tumbo, alikuja katika maisha. Akaona hamna, nikikaa nao hawa watafikiria mimi ni sawa na wao. Kwa hiyo ili mimi niondoke, Roho aingie ndani yao. Mimi nilikuwa nao, lakini Roho atakuwa ndani yao. Kwa hiyo sasa Yesu anaishi kama Roho ndani yetu, na kwa sababu anaishi kama Roho ndani yetu, anaturejeshea nafasi ya sisi kuwa wana. Ufunuo 5, si ndio? Anasema umetununulia, si ni sawa eh? 5:9, nisaidie kusoma Ufunuo 5, ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wafungue kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndio. Aha. Endelea.
Anasema nikaona sauti, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na za hesabu kwa 10,000 mara 10,000 na 10,000 mara elfu.
Aha. Ngoja nikupe fundisho tu kidogo hapa. Yaani huwezi kwenda kwa Roho Kabla hujapita kwa Yesu. Ili Roho apate uhalali wa kuingia ndani yako, ni lazima Yesu awe amekukubali na amekubali Roho kuingia. Kwa hiyo anayemrithisha mtu Roho Mtakatifu ni Kristo baada ya kukamilisha wokovu ndani ya huyo mtu, alafu ndiposa Roho Mtakatifu anakuja ndani yake ili huyu mtu asitindikiwe katika safari ya wokovu, afanyike msaada ndani yake. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha Roho Mtakatifu na Yesu Kristo katika kazi ya wokovu. Kama ndivyo, sisi tunanunuliwa na kufanyika warithi pamoja na Kristo ndani ya Roho Mtakatifu katika maisha haya ya mwili, sio ya mbinguni. Nisikilize, nisikilize vizuri. Mbinguni ni hatua nyingine, lakini ya kwanza ni hapa. Anasema na alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa ili uzima uwepo, sio wa roho, ni uzima wa roho katika mwili. Kwa nini? Ili tuweze kurithi vilivyo vya kimungu duniani, lazima uzima uwepo katika roho na katika mwili. Mwili ukiwa mzima, roho ni dhaifu, huyo mtu ni dhaifu. Roho ikiwa nzima, mtu ni dhaifu, huyo mtu ni dhaifu. Kwa hiyo mwili ni dhaifu. Kwa hiyo katika ukamilifu lazima vyote vikamilishwe, na ndiyo maana Jesus. Ay, ay, ay. Ndiyo maana kwenye safari ya imani kuna kitu tunasema ni miracle, miujiza. Miujiza inamuondoa mtu kwenye hali ya asili ya kawaida kumpeleka kwenye hali ambayo itamtafakarisha juu ya Mungu. Kwa sababu hiyo Yesu akapelekewa vipofu akawaponya, na alipowaponya aliwaambia, nendeni msitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeingia ndani yenu, mkiachana na mimi Adamu wa kale ataishi. Ule mstari unasema kwamba yule jamaa akasema na mtu mkubwa anawezaje kuzaliwa tena? Nikodemu, nisaidieni kusoma. Nikodemu aliwaambia hivi Yesu unasema mtu azaliwe mara ya pili? Mimi mtu mzima hivi miaka 50 60 hii unaniambia, yani maana yake nawezaje ingia kwenye tumbo la mamangu nikakaa miezi 9 alafu baada ya hapo nikazaliwa tena?
Yohana 3 mstari wa 4.
Aha.
Nikodemo akamwambia, "Wawezaje kuzaliwa
Aha.
Yesu akajibu, amin, amin nakuambia, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuingia ufalme wa Mungu.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, ubatizo peke yake bila Roho kuwa ndani ni maji. Hey. Hey. Sasa ili tufanyike warithi wa ufalme wa Mungu, lazima Roho ahusike ndani yetu na sisi tuhusishwe katika Roho. Hapa ndipo ambapo watu wanajichanganya, wanafikiri Roho ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni karama, sio Roho. Roho ni zaidi ya kunena kwa lugha. Kujazwa kwa Roho wanafikiri watu ni kunena kwa lugha. Haitoshi tu kunena kwa lugha, kuna mwingine haneni kwa lugha, lakini ndani yake amejazwa na Roho. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Bwana ni njia za Bwana. Nisikilize vizuri, Roho wa Bwana ni njia za Bwana. Roho wa Bwana ni njia za Bwana. Roho wa Bwana ni sheria ya Bwana ndani ya mtu. Roho wa Bwana ni sheria ya Bwana ndani ya mtu. Ndiyo maana Roho wakati mwingine anapiga kelele, usifanye, usifanye, acha, usiende, acha. Anapiga kwa sababu yeye ni sheria, anayajua matendo yampasayo mtu aliye katika Mungu kuyatenda, na katika hayo anayalinda huyu mtu asiondoke. Kinachotuondoa ni desire. Sema nafundisha kidogo nimalize, si ni sawa? Yes. Ah, Jesus. Yesu Kristo.
Okay, twende kipengele cha mwisho cha leo. Tajiuliza, kazi ya Yesu ni nini katika nafasi kwa ujumla wake? Hatuzungumzii nafasi ya wana, hatuzungumzii, nasema kazi ya Yesu ni nini katika nafasi ya mwanadamu katika maisha haya ya ulimwengu. Kazi ya Yesu ni nini katika nafasi ya mwanadamu katika maisha haya ya ulimwengu? Kazi ya Yesu ni nini? Yako mambo machache ambayo unaweza kuyazungumza leo. Cha kwanza, Yesu alitumika kama daraja la urejesho kutoka dhambi kurudi kwenye nafasi ya kuhesabiwa haki na Mungu. Alifanyika daraja, yaani ili sisi tumfikie Mungu leo, hatufiki pasipo kupitia kwa Yesu. Ndiposa anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, yoyote haendi kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Kama ndivyo, yeye ni daraja letu la kurudia kwenye nafasi. Kwa hiyo kama tuliondolewa na dhambi, yeye ndiye kitakatifu anayetutakatifuza, anayetusafisha, kutuondoa kwenye dhambi, kutupa uhalali wa access na Mungu Baba kama mwanzo. Lakini eneo la pili, Yesu ni dhabihu, ni dhabihu, ni dhabihu ya haki ya msamaha. Yesu ni dhabihu ya haki ya msamaha. Anasema hatuokolewi kwa haki yetu wenyewe, bali kwa haki yake. So Kristo ni dhabihu ya haki ya msamaha, ni dhabihu ya haki ya msamaha. Tumekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombo Yesu lewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, nini? Anasema kwa bei ya mauti yake, kwa bei, sio kwa mauti yake, kwa bei ya mauti yake. Kwa hiyo mauti ya Kristo ilikuwa ina thamani, ina thamani ya sisi kufanyika hivi tulivyo leo. Mauti ya Kristo ilikuwa ina thamani ya sisi kusamehewa na kuondolewa kwenye laana. Mauti ya Kristo ilikuwa ina thamani ya sisi kurejeshewa vilivyoondolewa kwa halali na Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi. Ndio maana anasema kwa bei ya mauti yake, kwa bei ya mauti yake. Yaani Sumira ni alikuwa ana dhambi, mtu asiyeweza, mtu asiyestahili. Yesu anamnunua Sumira, alafu anakaa mahali ambapo Sumira alitakiwa kukaa, akasomewa mashtaka yake yote, akagongewa hukumu, alafu Kristo akaenda kwenye hiyo hukumu, alafu Sumira akaambiwa enenda zako, usitende dhambi tena. Kwa hiyo anaketi mahali petu pa uharibifu ili sisi tukae mahali palipo salama. Kwa hiyo anatutoa nje ya Edeni, anatutoa nje ya Edeni, anaondoa wale makerubi walioweza kuzuia sisi kufikia makusudi ya nafasi. Anaondoa, anajenga daraja kwenye ile mito ambayo ilizungushwa ili sisi tusivuke, mito ya magonjwa, mito ya laana, mito ya matamko, mito ya matambiko, Mito ya makafara, mito ya maneno, anaondoa, anajenga daraja. Sisi tunavuka, alafu wanauliza tumefikaje ng'ambo? Ay, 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 ay. Yesu wangu, Yesu wangu. Yaani ungejua tu hiyo, maisha yako hayawezi kuwa yalivyo. Ungetambua tu hilo, hauna mateso, hutaki kuteseka, hutaki kupambana. Sisi hatuli kwa shida, sisi hatuzaliwi na michongoma. Michongoma haizai kwetu, kwa sababu michongoma Kristo alishaenda ikamzalia, na ndio maana unaona kwenye msalaba anavalishwa taji ya miiba. Kwa nini? Kwa sababu kule alisema mtakula na michongoma itawazalia. Yesu anavalishwa taji ya miiba, damu inatoka kama tunda la huyu mtu, ya kwamba hatateseka tena, hatachomwa na miiba tena. Mungu anipe neema siku moja niwafundishe kazi ya msalaba pale. Kila kitu ambacho kilisemwa kwenye kitabu cha Mwanzo Kristo alikifanyia pale, kila kitu. Adamu akaondolewa, akaona yuko uchi, wakamvua nguo, wakapigia vazi lake kula, akabaki alivyo. Haikutosha, akanyesha siki na sifongo, aliambiwa utakula kwa jasho. Taabu yako. Sifongo ilikuwa ni namna ya mateso ndani, namna ya maumivu ndani, namna ya taabu ndani. Akapewa ili wewe usipewe tena. Aya. Kazi ya Yesu kwenye maisha ya mtu ni kubwa kuliko mtu anavyoweza kutafakari na kusikia na kusema. Tumekuwa wepesi kusema nimekombolewa na Yesu, nimekombolewa na Yesu. Where? Show us. Wapi? Tuonyeshe. Wanafunzi wakasema okay, sio wewe uliyefufuka, hebu tuone. Yesu akasema haya, bonyeza hapa, bonyeza uone. Kubonya wanaona tundu la msumari. Haya, leo hii ukiambiwa mimi ni Mkristo, haya nionyeshe fruits za Ukristo wako, unawaonyesha nini? Where is your fruit? Yesu amekutoa, amekutoa wapi? Amekupeleka wapi? Na anakupeleka wapi? Yesu wangu. Naomba nikusomee maandiko machache alafu Lukuma hiyo simama uombee watu. Wakorinto wa kwanza 15:47-49, nisaidie kusoma Shabiri. 45:49, lakini pia kama unaandika andika Warumi 5:12-13. I feel kuna kitu kinanipa changamoto hapa. Okay. Yohana 1. Unayeandika andika tu, itakusaidia baadaye. Kama sitafika huko utasoma. Yohana 1:4-5. Lakini pia Yohana 3:16-18. Oh Jesus, ambaye toshe kwa sasa hivi.
Wakorinto 15:7-9. Maandiko anasema mtu wa kwanza katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yeye wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Nisikilize, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Adamu, nilikuambia maana yake Adama. Adama maana yake ni udongo, ni ardhi. Na sisi kwa asili ni wa Adamu, ni wa udongo, ni wa Adama, ni wa udongo. Lakini katika sehemu ya udongo sisi tuna share the same laana ya Adamu, kwa sababu sisi ni wa udongo. Inaondoka wapi laana kwenye nafasi yetu? Ni pale ambapo tunakubali kuondoka kwenye udongo kumfuata huyu aliye wa mbinguni ambaye ni Kristo.
Na tunapomfuata huyu ambaye ni wa mbinguni, sisi automatic tunafanana na yeye, tunaondoka kufanana na Adamu. Kwa hiyo kama tunaondoka kufanana na Adamu, tunaondoka kwenye hali zote ambazo Adamu alilaaniwa na Mungu juu ya maisha hayo. Tunaenda katika hali zote ambazo Yesu anazo na amekuja nazo na ametuahidi na ameenda kutuandalia. So kwenye mtu wa mbinguni tunapata benefit ya vitu viwili, duniani na utakatifu. Lakini kwenye mtu wa kwanza hatupati benefit, tuna hasara. Kwa hiyo unatakiwa kuchagua, aidha uachane na mtu wa udongo uende ng'ambo ya pili ukutane na mtu wa mbinguni, alafu mtu wa mbinguni amkaribishe Roho Mtakatifu ndani yako, alafu Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze, akuvushe, akupitishe, akusomeshe, akuelekeze, akuonye, akutambulishe. Ukikaa kwa Adamu, mateso, laana, shida, tabu ni lazima na ni haki yako. Ukishifti kwa Kristo, automatic haufanani na Adamu. Yesu anasema, Baba ulionipa saidie kwa haraka. Oh, Jesus. Anamkabidhi Mungu kwa sababu hataki hata mmoja apotee. Kuna swali liliulizwa jana. Katika vitu mimi nimejifunza kwenye uchungaji wangu, mimi si tofauti na mchungaji Mcharo, miaka yake ni mingi, Comrade Mwoka ni mingi ya kutosha, lakini huu wa muda mfupi ambao mtoto anaweza kuwa ameanza form 1, huo unanionyesha Mungu anasikitika mwenye dhambi ya kifa kuliko mtakatifu. Yaani Mungu anasikitishwa na mwenye dhambi kufa hajatubu, kwa sababu kazi ya Yesu inakuwa ni bure. Lakini walio wake anasema sikuja kwa walio watakatifu, nalikuja kwa walio wenye dhambi ili wawe watakatifu. So mtu kufa dhambini, hamna kitu kinamuumiza Mungu kama hicho kuliko yule ambaye ameshajiandaa, ameandaa maisha yake. Huyo si anaenda kupiga mapambio huyu sasa. Kwa hiyo ndio maana lile swali la jana nikamwambia usiangalie tu amepona yeye, angalia waliokufa kwenye ile basi, ambao katika hao wameacha watoto yatima, wameacha wajane, wameacha wagane. Ashukuriwe Mungu, hao wote walitubu. Lakini kama je hawajatubu, Mungu amepata hasara ya watu wengi, kwa sababu hao wote wamehesabiwa kwa shetani.
Yohana 17 mstari wa 9, Yesu anasema, mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa
Twende taratibu. Mimi hao ni nafasi, maana yake ni mtu.
nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wangu ni wako, nami nimetukuzwa ndani yao.
Wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu. Kwa nini? Kwa sababu nimetukuzwa ndani yao. Nenda kwenye sala ya Bwana inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hapa Yesu anasema ya kwamba wakwako ni wa kwangu, wa kwangu ni wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao jina lako linatukuzwa. Nilikufundisha jana, unapoomba siombe yaliyo ya kwako na yasikutukuze, yatukuze jina la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo anatamani nafasi yake isifungwe na chochote, iwepo mwenyewe. Na ndio maana Elia alipoenda kutoa sadaka aliwaacha watu watoe, alafu baadaye akasema bomoa hiyo madhabahu. Kwa nini aliivunja asiweke sadaka juu? Kwa sababu na yeye alikuwa anatoa sadaka na madhabahu ilikuwepo, na alivyoijenga aliijenga kulingana na Mungu ametaka.
Kulingana na kawaida, kulingana na Mungu ametaka. Ndio maana miaka yote inawezekana ukusikia habari ya toba ya misingi, ukuelewa habari ya toba ya misingi, ukuomba habari ya toba ya misingi. Mwaka huu unatakiwa kujenga madhabahu. You need to pray that. Inawezekana miaka iliyopita umefanya mambo katika namna hiyo, lakini mwaka huu Mungu anakuelekeza katika namna nyingine, na katika namna hiyo ina matokeo. Kwa nini? Kwa sababu matokeo yake ni jina lako linatukuzwa. Likitukuzwa, wewe unapata na nyongeza. Most of us tunapambania vinavyotuhusu. We work hard na vision na mission na mipango na maono na maombi ya kwetu, lakini katika hayo hayana utukufu wa Mungu. Ay, simama, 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 simama. Yesu wangu, Yesu wangu. Aya, ya, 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 ya. Niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba. Niguse tena, niguse. Ninaomba. Mi sijui hali unayopitia, mi sijui teso lako, sijui, sijui, lakini ndani yangu ninasikia kuna watu wa kuandika historia mpya ya maisha yao. So unapoomba katika kuimba, maana kuimba ni ibada, na kama ni ibada, moyo wako ujiconnect na hiyo ibada. Maserafi, makerubi wenye uhai mbinguni wanachofanya ni kuiazimisha jina la Mungu. Ndiposa Mungu anasikiliza maombi ya watu, ndiposa Mungu anajibu maombi ya watu, ndiposa Mungu anaachilia uponyaji, ndiposa Mungu anaachilia kuinua, ndiposa Mungu anakausha kansa, ndiposa Mungu anaondoa utasa, ndiposa Mungu anafungua mirija, ndiposa Mungu anawapa watu kazi, ndiposa Mungu anawainua watu kwenye nafasi. Natamani moyo wako uungane na ibada yako. Usifanye ibada ya mdomo, usifanye ibada ya mdomo. Umefanya kwa miaka mingi, haijakupa tija, haijaleta matokeo. Umefanya. Pray through your spirit. Yes, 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 yes. Yesu, Yesu, hamna nguvu, hamna kikwazo, hamna zuio, hakuna lisilowezekana. Tena, tena, ninaomba Baba uniguse tena.
Yangu ni lazima. Roho yangu ni lazima. Roho
Mwambie Yesu. Niko hapa, niko hapa. Niko hapa, uniguse Bwana. Niko hapa, niko hapa, uniguse Bwana.
Shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, sikuiti hukumu, ila shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, sikuiti hukumu, ila shuka.